Karibu tena. Hapa ndipo tunapovunja vunja mada kubwa ziwe rahisi kueleweka. Na leo jamani, tunaingia kwenye mada moto, akili bandia, au kama wengi tunavyoita AI.
Yaani, akili bandia imekuwa ikitajwa kama, sijui nisemeje, nguvu ya mapinduzi. Teknolojia ambayo inaahidi kubadilisha kila kitu tunachokijua. Wengine wanasema ni kubwa kuliko hata ugunduzi wa umeme au moto. Hebu fikiria hilo.
Lakini hapa ndipo swali linapokuja. Je, vipi kama hii zana yetu mpya na ya kisasa kabisa inaakisi tu kasoro zetu sisi binadamu, zile za zamani kabisa? Ili kuelewa uwezo wa AI na hatari zake, lazima tuache maneno mengi na tuingie ndani, tuone inafanyaje kazi hasa.
Okay, basi tuanze na hili. Tunaposema AI, watu wengi wanawaza robot, magari yanayoruka, unajua kama kwenye sinema. Lakini ukweli uko wapi? Hebu tuvue hii ganda la uongo la kisayansi tuone msingi wake halisi ni nini.
Msingi wa AI yote ni kitu kimoja, algorithm. Sasa, algorithm ni nini hasa? Usiogope neno, ni rahisi sana. Fikiria ni kama mapishi ya kupika, ni maelekezo tu, hatua kwa hatua, ambayo kompyuta inafuata kufanya jambo.
Hebu tuendelee na mfano wetu wa mapishi. Viungo unavyoweka ni data, hatua za kufuata, yaani kuchanganya na kuoka, huo ni uchakataji. Na ile keki tamu inayotoka, hilo ndilo tokeo. Ndivyo algorithm inavyofanya kazi. Rahisi, eh?
Na usifikiri hii kitu imeibuka tu jana. Hapana, hii ni safari ndefu sana. Angalia hapa. Tangu wazo hili la akili bandia lilipoanzishwa mwaka 1956 hadi roboti za kwanza kabisa kuanza kazi viwandani miaka ya 60, na sasa boom, tuna vitu kama ChatGPT viganjani mwetu. Hii yote ni kazi ya miongo na miongo.
Okay, kwa hiyo algorithm ni kama mapishi ya keki. Tumeelewana hapo, si ndio? Lakini sasa jiulize, nini kinatokea kama hayo mapishi hayaamui kuhusu keki, bali yanaamua kama utapata mkopo benki au kama utapata kazi au hata kuhusu usalama wako? Hapo ghafla mambo yanabadilika, yanakuwa mazito.
Hebu tuchukue mfano mwingine rahisi. Tuseme tunatengeneza algoriti ya kutengeneza sandwich bora zaidi ya siagi ya karanga. Hiyo bora zaidi inategemea nani? Inategemea mimi, mtengenezaji. Labda mimi napenda jam nyingi, kwa hiyo algoriti yangu itaweka jam nyingi. Ni maoni yangu tu.
Na huu mfano wa sandwich unatuleta kwenye wazo muhimu sana, kama alivyosema mtaalam Cathy O'Neil. Anasema algorithm ni maoni yaliyofichwa ndani ya hisabati. Hii ni kauli nzito. Inamaanisha nini hasa? Kwamba hakuna kitu kama msimbo wa kompyuta usio na upande. Kila msimbo unaakisi mawazo, mitazamo na ndio hata mapungufu ya yule aliyeuandika.
Sasa mambo yanazidi kuwa ya kuvutia. Kuna aina ya AI inaitwa ujifunzaji unaoelekezwa. Hapa hatuipi kompyuta maelekezo ya hatua kwa hatua. Hapana. Tunachofanya ni kuimiminia data, data nyingi sana. Tuseme tunaipatia mamilioni ya picha za paka na tunaiambia, haya, angalia hizi zote, halafu jifunze mwenyewe paka anafananaje. Inatunga sheria zake nyenyewe.
Sasa hapa ndipo tatizo linapoingia. Vipi kama ile mifano tunayoipa AI, zile data zetu, zina kasoro au hazikamiliki? Hapo ndipo tunapopata kitu kinachoitwa upendeleo wa kialgorithm.
Na matokeo yake yanaweza kuwa mabaya sana. Chukua mfano halisi. Amazon waliwahi kutengeneza AI ya kuwasaidia kuajiri watu. Waliipa data ya wasifu wote walioajiriwa miaka ya nyuma. Matokeo yake, AI ilijifunza kuwa mfanyakazi bora ni mwanaume kwa sababu kihistoria walikuwa wameajiri wanaume wengi zaidi. Ikaanza kutupa wasifu wowote wenye neno wanawake. Inasikitisha, lakini ni kweli.
Na huu upendeleo upo kwenye data nyingi tunazotumia. Mfano mwingine, vile vidude wanavyotumia kupima usalama wa magari kwenye ajali vimetengenezwa kwa kufuata umbile la mwanaume wa wastani. Matokeo yake, wanawake wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kujeruhiwa vibaya kwenye ajali. Data yenyewe ndio ina upendeleo.
Na inakuwa mbaya zaidi.
Upendeleo huu unaweza kueneza dhana potofu hatari. Ilionekana ukitafuta picha za vijana weusi Google, matokeo mengi yalikuwa yanaonyesha uhalifu, au mifumo ya utambuzi wa sura inashindwa kutambua sura za watu weusi mara nyingi zaidi kuliko za watu weupe. Kanuni ni ile ile, data ikiwa na kasoro, matokeo yatakuwa na kasoro.
Okay. Nadhani sasa tumeliona tatizo. Upendeleo umejificha ndani ya data zetu. Sasa swali la msingi ni tunafanyaje? Tunawezaje kurekebisha hili? Na muhimu zaidi, sisi kama watu binafsi tuna jukumu gani katika haya yote? Ili kupata jibu, inabidi turudi kwenye msingi. Hebu tuangalie mfano mmoja rahisi sana, lakini unaoeleza kila kitu kuhusu kwa nini mifumo hii inashindwa.
Hebu angalia hii picha. Hii ni kutoka kwenye mchezo wa Google unaitwa Quick Draw. Mtu anachora kiatu cha kisigino kirefu, lakini AI inashindwa kabisa kutambua ni nini. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu data iliyofundishiwa ilikuwa na picha za raba na buti tu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa hii AI, kitu kama kiatu cha kisigino hakipo. Huu mfano rahisi unaonyesha ile kanuni ya msingi kabisa ya kompyuta. Taka ndani ni sawa na taka nje. Kama data unayoilisha mfumo ina upungufu, kama haina picha za viatu vya visigino, basi matokeo yake hayawezi kuwa sahihi. Lazima yatakuwa na upungufu.
Na hapa sasa ndipo tunapata kidokezo cha suluhisho. Tunahitaji aina mpya kabisa ya elimu. Inaitwa ujuzi wa kina wa algorithm. Sasa, hii inamaanisha nini? Ni uwezo sio tu wa wataalamu, bali wa kila mmoja wetu wa kuelewa mifumo hii inavyofanya kazi, kuweza kuihoji na hata kuikosea pale inapokosea, kwa sababu inagusa maisha yetu kila siku. Na jambo hili linapaswa kuanza mapema. Sasa hivi watafiti wameanza kuwafundisha watoto wadogo, shule za msingi kabisa, jinsi ya kuelewa na kuhoji algorithm. Hii siyo tena kitu cha ziada, ni ujuzi muhimu kama vile kusoma na kuandika. Ni muhimu ili tuweze kuishi na kushiriki kikamilifu katika ulimwengu huu wa kidigitali.
Kuna msemo wa zamani unaosema, sisi tunatengeneza zana zetu na kisha zana zetu zinatutengeneza sisi. Ni wazo la kustaajabisha, sivyo? Tunapotengeneza teknolojia hizi zenye nguvu, ni lazima tukumbuke kwamba nazo zinatutengeneza sisi na zinautengeneza ulimwengu wetu.
Kwa hiyo, swali la mwisho kwako ni hili. Je, tuko tayari kwa namna AI inavyotubadilisha? Kwa sababu mwisho wa siku mustakabali hautoundwa na mashine pekee, utaundwa na sisi na maamuzi tunayofanya sasa, jinsi tunavyotumia, tunavyohoji na tunavyodai uwajibikaji kutoka kwa teknolojia hii. Huo ndio mustakabali na uko mikononi mwetu.